Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin Abil Qasim al Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, شر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الشيخ المصنف رحمه الله وأدام النفع به وبعلومه في الدارين آمين. Naendelea na darasa ya kitabu hichi cha An-Nasaihu Diniya wal Wasaya al-Imaniya cha Sayyidina al-Imam Qutb al-Irshad wa Ghawth al-Bilad wal Ibad Sayyidina al-Habib Abdullah ibn Alawi al-Haddad radiyallahu anhu wardahu wa nafa'ana bihi. Tupo katika kitabu al-Haji, nasema adabu al-haji, adabu za hija. Wa min akadi al-muhimmati ala al-musafiri ila al-haji, na katika aliyotiliwa mikazo yaliokuwa muhimu, mambo muhimu aliyotiliwa mikazo kwa msafiri anayekwenda hija, alijtihadu fi an yakuna zaduhu tayyiban, ajitahidi kuwa zad yale mambo yake anayochukua kwenda nayo kule, vyakula, vyombo, vinywaji, matumizi yake vyote vile viwe ni tayyiba, viwe vya halali, sio vitu vya kubaranganya, kunyakua, kopa, kwa zima, kuchukua kwa nguvu, kuiba au miamala iliyokuwa sio halali katika Uislamu. Wa nafaqatahu halala, na nafaka yake iwe, matumizi yake ya halali. Waliyahris kulla alhirsi, na afanye awe na pupa zote namna kuichukulia kila aina pupa ala dhalika, jua hilo. Fa ina alladhi yahuju bilmali alharami la yaqbalu Allahu hajjahu, hakika ambaye anayehiji kwa mali ya haramu Mwenyezi Mungu haikubali hija yake. Wa idha labba inda ihrami yaqulu lahu subhanahu la labbaika wala sa'alaika, akileta talbia wakati akiirimia kwake, kisha kuirimia alafu asema labbaik allahumma labbaik, basi Mwenyezi Mungu anamjibu anamwambia la labbaika wala sa'alaika. Labbaika maana yake nimeitika, unamwambia mtu nimekuitikia, labba ameitikia, labbaika nimekuitikia, nimekujibu. Basi akisema labbaik allahumma labbaik, Mwenyezi Mungu anamwambia la labbaika wala sa'alaika. Zaduka haramun wa rahilatuka haramun wa hajjuka ghairu mabrur. Zadi yako ile chakula, vitu vyako ulichukua vyote ni vya haramu, kipando chako cha haramu, na hija yako sio mabrur. Anaambiwa hivyo sawa sawa, akisikia asisikie, lakini Mwenyezi Mungu anasema maneno haya. Wa yaqulu ta'ala, na Mwenyezi Mungu mtukufu anasema lilladhi yahuju bilmali alhalali idha labba, Mwenyezi Mungu anamwambia yule anayehiji kwa mali ya halali akileta hii talbia, anasema labbaika wa sa'daik, anamwambia labbaika wa sa'daik, zaduka halalun wa rahilatuka halalun wa hajjuka mabrurun. Zadu yako, maandalizi yako, vyakula vyako vya njiani na kila kitu chako katika safari yako ni halali, kipando chako cha halali, na hija yako mabrur. Kadhalika warada fi lkhabar, maneno haya vile vile yamekuja hivi hivi, yamekuja kutokana na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waliyakuni almusafiru ila alhaji tayyiban nafsi bima yunfiquhu min almali fi safarihi, na awe msafiri katika hija yake anapokwenda awe ni mzuri wa nafsi, nafsi yake imetengea, bima yunfiqu, kwa kile anachotoa. Akitoa nafsi yake imefurahika, isiwe anatoa kukanyongeka au anaona natoa bana, sina budi. Atoe hali kwa nafsi yake imeridhika, inaona raha katika safari yake. Fa innaha nafaqatu makhlufatun, kwani kwa kutoa kwake ni nafaka ambayo ni kwa badani, yani sujila inda Allahi taala, Mwenyezi Mungu anaisajili, inasajiliwa kwa kila unachokitoa katika safari yako ya hija. Matbu'atun bil khairi wal baraka, inafuatishiwa kwa khairi na baraka, wal yusri na wepesi, wasia au wasaa na ukunjufu. Waqad warada anna nafaqata fi lhaji kan nafaqati fi sabilillah, mtu akitoa matumizi kuwapa watu katika ibada hija.
Kwa kama ametoa katika sabilillah, yani katika vita fi sabilillah akatoa. Adirhamu bi 700, dirham moja sasa na dirham 700. Wa mahma kana alhaj musiran, na namna atakapokuwa, maanake atakapokuwa huyu alhaji akiwa yeye ni mkunjufu na nafasi, faliubaligh fi tawsi'i alnafaqati ala alfuqara'i walmasakin, ende mno katika kukunjua katika kule kutoa kwake kuwapa mafakiri na maskini, ajikunjue kwa kweli, atoe sana. Wa badhli almarufi lidhuafai walmuqillin, awape kufanya wema, kutoa kwa uzuri, kwa wema, kuwapa watu waliokuwa wanyonge, walmuqillin, na watu maskini chache hawana kitu, hususan lihaulai, hususan hao waliotajwa kwa maskini na mafakiri, walighairihim min almuslimina umuma, na wengine katika Uislamu umuma. Mukhlisan fi dhalika lillahi rabbil alamin, hali ya kuwa mwenye kumtakasa Mwenyezi Mungu bwana wa viumbe vyote. Waliyakun fi safarihi mutawadhian mutakhashian mutamaskinan, awe katika safari yake hali kuwa mwenye kunyenyekea, awe mwenye kujivunjavunja, zote kwa maana kunyenyekea hizi. Mutawadhian, kujifanya mtu tawadhi, kujishusha. Mutakhashian, awe na hofu, awe na khushu. Mutamaskinan, awe mwenye utulivu. Faala mithli hadhi alawsafi, basi kwa juu ya mifano wa sifa kama hizi, kwa juu ya mfano wa sifa kama hizi, yambaghi lahu, inatakikana kwake, an yafira ala Allahi almalik aljabbari mutakabbir, kuja kwa Mwenyezi Mungu ambaye ni mfalme aljabbari mwenye nguvu, almutakabbir mwenye kutakabbar, maana ni peke yake anastahili kuwa na kibri. Walahu alkibriyau fi samawati wal ardi, yeye Mwenyezi Mungu. Wala yakunu fi safarihi wa hajihi min almustakbirin, asiwe huyu anakwenda zake alhaji katika safari yake na hija yake, asiwe katika watu wenye kiburi. Wala min almutarafihin, wala watu wenye kustarehe, kwenda kustarehe kule, si pale pastarehe kule, wanafanya ibada. Sasa hivi kuna mahema kule sehemu ambayo kwenye majangwa kama Mina, Arafati, mtu akiingia kule atoke kitimtim, asikia ikiwa mkayef, katandikiwa zulia, kaikewa friji. Akufanya Mtume sana. Hizi ndio bid'a hizi, na wamenyamaza kimya au wanazungumza kila kitu bid'a bid'a. Hizi ndio bid'a hizi. Mtu alhaji atakiwa fanya hivi. Enda alhaji mtu atakiwa dhalili, mnyonge, awe athari za safari zile zimwathiri, hata akitoka pale ajue mimi nimeingia pahala ndipo, na yeye mwenyewe awe na ushakuwa uko katika starehe tena, utakumbuka kama unataka kuleta tauba, utakumbuka kama una makosa unataka kufuta madhambi, utakuwa umejistarehesha. Sasa watu wanakwenda kwa njia kama hiyo. Wala min almutarafihin, asio katika watu wenye kustarehe. Fayakunu inda Allahi min almatrudin, akaja akawa kwa Mwenyezi Mungu katika watu wenye kufukuzwa, kuwekwa mbali. Qala alayhi salatu wasalam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, innamal haju ash'athu akhbaru, hakika si lingine huyu alhaji ni ash'athu, anakuwa ni nywele timtim, akhbaru, na mwenye vumbi. Ndio maana alhaji sio unakwenda kila wakati kwa maridadi unanukia kweli. Wakati kabla hujahirimia unatakiwa ujiandae, jitie manukato ya maridadi, lakini sio basi umejipamba usahau uwe tofauti na watu ambao wale watu wakaenda na kwa kila mmoja na kwa hali yake anaonyesha ule unyonge wake kwa Mwenyezi Mungu, anajidhalilisha. Ile ndio sababu kumfanya Mwenyezi Mungu ampokee mja wake. Unaona hata katika ile hadithi ile ambayo Mtume sana anaonyesha kuna hizi ndio njia za kumfanya mja akubaliwe dua yake. Thumma dhakara ar-rajula yutilu safara, Mtume sana akamtaja mtu anarefusha safari yake, ash'atha, yuko nywele timtim, akhbara, mwenye mavumbi, yamudu yadayhi ila samaa, anainua mikono yake juu mbinguni. Hizi zote ni sababu za kujibiwa mtu dua yake. Wewe uko timtimu, umejaa vumbi, katika dalili za kujibiwa dua ukainua mikono yako juu. Mwenyezi Mungu anaona haya kumuona mja wake ainua mikono, anamuomba alafu akarudisha chini akamtoa patupu. Na si kama anaona haya, kama hii ni dalili kwamba anaona vibaya kutokumjibu dua. Sasa sababu kama hizi, kisha Mtume akaendelea kusema wa mashrabuhu, akasema mat'amu haram, lakini kula yake haram, Wa mashrabu haram, kinywaji chake haram. Wakad ghudhiya bil haram, yeye mwenyewe asakakulia katika haram. Tokea mwanzo wazee wake ni watu wa kuuza madude, kuuza pombe, kucheza kamari, ndo anakulia kwa chakula cha haramu. Fa anna yustajabu lahu, wapi atajibiwa dua mtu kama huyo? Pamoja kwamba zimepatikana dalili za kujibiwa dua kwamba yuko kitimtimu, nywele zake zimechafuka chafuka na vumbi, anainua mikono juu katika dalili za kujibiwa, lakini wapi, hajibiwi. Kwa sababu gani? Kaingia kwenye mambo ya haramu. Basi na hapa asiingie kwenye starehe mtu, ende kwa Mwenyezi Mungu ajidhalilishe, ajue pale ndo pahala pa kumimina mzigo wake aliobeba, na akitoka atoke na dhana nzuri. Tayib. Wa hajja alayhi salatu wassalam ala rahlin rathin wa tahtahu qatifatu rathatin la tusawi arba'ata darahim. Amehiji Mtume alayhi salatu wassalam juu ya kipando. Kipando chenyewe kipo kinyume na kipando kilichokuwa kizuri, yani kipando dhalili, pengine kapanda punda inawezekana, au kapanda yule nyumbu, sijui ndo mbagaa yule. Naam. Alafu tahtahu qatifatu rathati, ana kipande kama soji lile kamtandikia yule mnyama, lakini kilichokuwa kikongwe, maanake sio cha thamani. Firashi ala dab, kitandiko kiko chakavu, maanake sio kama vya fahari, hakilingani hata thamani ya dirhamu 4, la tusawi arba'ata darahim. Fakullama kana alhajju akthara tawadhuan, Imam Haddad anasema rahimahullah, kila anapokuwa huyo alhaji akiwa ni mwingi wa tawadhu, kunyenyekea, wa tamaskuna, na akawa ni mwingi wa utulivu, kaingia na ibada hija akawa mtulivu kabisa, wa aratha hayatin, na yuko tim tim, kipambo cha tim tim yuko maana kachafuka chafuka, yuridu bidhalika, lakini anafanya hivi, anakusudia, anataka kufanya hivi kwa ajili Allahi, kakusudia kufanya kwa ajili ya dhati ya Mwenyezi Mungu, hana jingine lolote, sio kuonesha watu kwamba mimi leo nimeingia hapa kwamba najionyesha kwamba mimi nimekuja dhalili, au naonesha hapa kuna matajiri wakubwa, kiniona hivi nimejidhalilisha watanyosha mkono. Kafanya kilillahi, anajua anaelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kana hajuhu atyaba wa azka wa ajalla wa akmal, hija yake itakuwa ni nzuri mno, iliyotakasika mno, iliyo kwa tukufu mno na ukamilifu mno hija yake. Qala Hujjatul Islam al-Ghazali rahimahullah. Tusikilize maneno ya Imam Ghazali rahimahullah, wanafana bi huyu bwana mkubwa huyu. Tusikilize maneno yake haya. Alafu hata amefanya mtu mbaya huyu. Sikiliza maneno yake, anasema ja'ala Allahu safara ila al-haji mithalan li safari ila al-akhirah. Mwenyezi Mungu amefanya safari ya kwenda hija kama safari unakwenda zako akhera. Tayib. Fayambaghi, basi natakikana laka, kwako wewe unakusudia kwenda hija, antastahdhira inda kulli amalin, hudhurisha katika kila amali unayoingia katika amali za hija, min amali safari, katika zile amali ya safari yako, amran min umuri al-akhirah, kwamba ni jambo miongoni mwa mambo ya akhera, yuwazihi, ambayo inakabiliana nayo jambo kama hilo, amali kama hiyo, wayumathiluhu, na kufanana na kwa amali kama hiyo. Fatatadhakkar, basi utakuwa unakumbuka inda wadai ahli, wakati unaenda zako alhaji, wewe unaaga jamaa zako, utakuwa unakumbuka sasa watu wale mimi na waaga, wal ashabi, na marafiki wale, inda safari, wakati safari, wakati wa kusafiri, kwamba nini, wadauhum sakarati almaut, kama unaagana nao wewe uko kwenye sakarati almaut, kwamba hurudi tena huko, unaaga unataka alhaji, lakini kama kwamba unafanisha mimi naagana nao niko kwenye sakarati almaut, mimi ndio naondoka duniani sasa hapo. Tayib, wa min akhdhi zadi, na wakati pale unapochukua zadi, yale mambo yako unahitajia katika safari yako, akhdha zadi li tariqi al-akhirah, kwamba umechukua zadi ya njia yako ya akhira. Naam, kwamba umechukua zadi ya akhira ni kufanya amali njema, kwamba umechukua amali njema. Wa min budi tariki, na kwamba hiyo safari yako sasa unakwenda zako alhaji ni safari ya mbali. Wa min budi tariki, na kutokana na umbali wa njia, wa khawfi sibai, na kuhofia wanyama mbwa wa njiani wale. Zamani watu wanakwenda zao kwa njiani, sio kama sasa watu wanakwenda ndege kwa na meli, ukipita na wanyama njiani, na kuogopa wale wanyama ambao kuhofia, walqutai fiha, na wale wenye kukata njia, Wale makutau tariki wale, tadhkuru buda tariki al-akhirah, kwamba hizi zote hizi ambazo unazipitia katika hii dunia, ujue sasa kwamba ndio unakata njia ya umbali unaelekea zako akhera, utie kipimo hicho. Wa fitnati munkar wa nakiri, na pia ile fitna ya munkar wa nakiri, malaika wale wawili katika kaburi wale fitna yao ni yale masuala yao kumuuliza mja. Mja ayajue ya masuala anaulizwa kaburini, ayatwalie toke mdogo, ayahifadhi. Kama hakuwa na amali njema hawezi kujibu majawabu yale maswali yale atakaulizwa. Man rabbuka, man dinuka, ma rasuluka, madha alladhi taqulu ala lihadha arrajul, unasema nini kuhusu huyu mtu huyu? Ataulizwa mtu kaburini, mtu wenyewe ni Mtume sallam, unasemaje kuhusu huyu mtu wewe? Umemfahamu vipi? Umempokea vipi? Umemkubali? Umemwamini? Je, alikuja nao wewe uliyasadiki? Haya ndio masuala ya kaburini. Basi wewe twali hapa duniani, kama mtu hana amali njema hawezi kujibu maswali kama haya. Na filhali utaona ni mepesi tu, tuseme dini yangu ya Kiislamu mimi bwana. Man rabbuka, rabbu Allah, rabbi Allah. Utasema kama hivi. Haya, wa adhabi alqabri, na adhabu ya kabri, wa min altifafi, hizi zote katika ule njia fitna zile za njiani kama hizo, na hizi ndio fitna za ukumbuke, ni fitna za akhera. Ile fitna za njiani ukumbuke kwamba mimi nitakutana na adhabu, kuna adhabu ya kabri, kuna fitna kaburini ya munkar wa nakir, wa adhabu alqabri, adhabu ya kabri. Wa min iltifafi fi thiyabi alihrami, na wakati pale ukijitanda nguo za ihramu zile, rida na izari ile, ukumbuke nini? Iltifafu fil akfani, kwamba kama kwamba umejitanda kafani zile, sanda ile, sanda sanda ile anavishwa maiti, basi wewe ujione kama mimi nimevaa sanda hapa sasa hivi. Haya maneno yake Imam Ghazali rahimahullah. Wa min as-sa'i baina Safa wal Marwa at-taraddud baina kaffatay al-mizani ayyuhuma tarjahu, ayyuhuma tarjahu. Na wakati unakwenda baina Safa na Marwa, unakwenda baina Safa na Marwa ile mara saba, kutoka Safa unakuja Marwa, kutoka Marwa unakuja Safa, unamalizia zako Marwa. Ile kwenda yako na kurudi kwako unatarabi kama zile sahani mbili zile za mizani, ipi itakayokuwa nzito siku ya Kiyama, ya amali yako njema au za amali zake mja ziko mbaya? Wewe kwenda Safa na Marwa, akili yako ikupeleke huko, amali ipi mizani yangu itakayokuwa nzito, ya amali njema au ya amali mbaya? Ndio hiyo kwenda baina Safa na Marwa. Sio kama unaona majabali mawili, jabali la Safa liko hivi sasa hivi, la Marwa kama mko katika utalii, uona fikra hizo. Ataraddud baina kaffatay almizani ayyuhuma tarjahu, ipi ambayo itakayokuwa na nguvu, ina uzito. Wa min almawqifi mawqif alqiyama, ukifika pale Arafati, pale ndo pahala ambapo mtu anakwenda kuutua mzigo, ndo pahala ambapo Mwenyezi Mungu anajifakhiri kwa malaika yake, kwa viumbe vyake waliokuwa pale kwenye Arafa. Pale ukifika basi ujione kama uko katika siku ya Kiyama, katika mawqif, umesimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadha kalamuhu mulkhasan. Imam Haddad anasema rahimahullah, haya ni maneno ya Imam Ghazali rahimahullah, mulkhasan, mulkhas, yaliyotolewa kitu kama safi na kwa mfupisho, bimaanahu, kwa maana yake. Basi fandhurhu, angalia wewe, fi mahalihi, mahala pake, utakuja kuyakuta katika vitabu vya Imam Ghazali. Wal amru kama dhakarahu rahimahullah, na jambo ndo basi ndio hivyo hivyo kama alivyotaja Imam Ghazali, ujue ndio hivyo hivyo inavyotakiwa katika zako alhaji. Wajazahu min almuslimina khaira, Mwenyezi Mungu amlipe Imam Ghazali kutokana na Uislamu, amlipe malipo ya khairi. Wayambaghi lilhaji, inatakikana kwa mtu alihiji, anayefanya hija, idha wasala ila haramillahi wa baladihi alharam, anapofikia kwenye haram ya Mwenyezi Mungu na mji wake uliokuwa mtukufu, al-amin, mji wenye amani, Makkah al-musharrafa, mji wa Makka huu uliosharifishwa, zadaha Allahu sharafa, Mwenyezi Mungu auzidishie sharafu mji huu, an yakuna mumtali alqalbi bi ta'dhimi llahi wa ijlali, akiingia Makka na al-haram ahudhurishe ndani ya moyo wake kumadhimisha Mwenyezi Mungu, ajaze ndani ya moyo wake kumadhimisha Mwenyezi Mungu na kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayakunu ala atami ma yumkinu minhu, na awe juu ya kutimia kulioje, ma kulitumia zaidi, ma kulitumia zaidi, ma kwa jambo ambalo yumkinu minhu, inamkinika kwake, Wayastati'uhu, na kwamba anaweza kwa namna kama hiyo, minatadhalluli, kujidhalilisha, watawadhui, na kunyenyekea, walkhudhui, na kujivunja vunja, zote kwa maana moja, walkhushu, na kunyenyekea, kuwa na khushu, walinkisari lillahi ta'ala, na kujivunja vunja, kujifanya mnyonge, dhalili, huna uwezo, huna ila, huna namna yote, ila wewe umejitupa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waltakun hadhihi al-awsafu shi'aruhu, na ziwe sifa hizi ndio shiari yake. Shiari kama ni fulana ambayo inaambatana na mwili wako ndio shiari. Wa ditharu, ditharu kama nguo ya juu. Fi jamii mawatin, katika sehemu zote ndio afanye mambo haya, katika yawe ndani ya nafsi yake. Wal mawaqifi sharifa, na kwenye visimamo vilivyokuwa vitukufu. Wayambaghi lahu, inatakikana kwake alhaji an yastakthira jiddan, afanye wingi sana, min tawafi bilbaiti, kuitufa alkaaba, wa min as-salati indahu, na kusali pale kwenye alkaaba. Faqad warada, imekuja hakika, anna man tawafa usbu'an, mwenye kutufu mara saba. Usbu'an kwa maana wiki, na tawafa usbu'an maana mtu ametufu mara saba. Sasa sio kutufu wiki nzima, ni kutufu mara saba. Wa man tawafa, imekuja anna man tawafa usbu'an, mwenye kutufu mara saba, kana lahu ka'id li raqabati, imelingana kwake kama kwamba amewacha shingo huru. Mfano tawafu mara moja, kama umewacha shingo huru, mtumwa umemwacha huru, na kuacha mtumwa huru kuna fadhila kubwa. Madhambi mengi katika madhambi makubwa makubwa mtu akifanya anabomoa acha shingo huru. Unaona, kwa sababu ni fadhila kubwa kwanza. Hana funga, hana kufunga lisha, lakini mwanzo ni kuacha shingo huru, kwamba ina fadhila kubwa. Ay atiquha liwajhi llahi ta'ala, kwamba anawacha shingo huru kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Wawarada, imekuja anna taifa bilbaiti, kwamba mwenye kuitufa Alkaaba la yarfa'u qadamuhu fi tawafihi, hainui nyayo yake katika kutufu kwake, wala yadhauha, wala haiweki nyayo yake katika tawafu yake, illa muhiyat anhu sayi'atun, ila hufutiwa kwake kosa, au kutibat lahu hasana, au huandikiwa jema, au inaweza kwa maana ya wa maana hufutiwa kosa na huandikiwa jema, inawezekana yote moja, au rufiat lahu darajatan, na pia kwamba na akainuliwa na daraja. Wa warada aidan, imekuja vile vile annaha tanzilu fi kulli yawmin ala albayti 20 mi'atun rahmatun, kwamba imekuja katika hadithi panashuka kila siku pale kwenye Alkaaba rehma 120, 60 minha litaifin, rehma 60 kwa ajili ya wanaofanya tawafu tu, wa 40 lilmusallin, 100 hizo 40 kwa wale wanaoswali pale, baki 20 inda albayt wanaoswali pale kwenye Alkaaba, wa 20 linadhirina ilayhi, na rehma 20 inawashukia watu waliokaa wakanitizama tu Alkaaba hivi, ni ibada kuitizama tu Alkaaba hivi, unateremshwa rehma. Waliyukthir fi tawafi min tilawati alqur'ani, ukitufa Alkaaba anatakiwa mtu akithirishe kusoma Qur'ani. Wa min al-adhkari wal adiya, alete dhikri, alete dua, muombe Mwenyezi Mungu. Wa khususan minha alwarid fi tawafi, na hususan alete zile dua zilizopokewa zilizokuja kutoka kwa Mtume sallam ambazo akizisoma mtu akiwa tawafu. Waliyukthir min istilami alhajar alaswad almubarak, afanye wingi kulisalimia, kutolea salamu ile hajar alaswad. Ukipita pale kuliashiria kwa mkono, kiweza kulibusu alibusu akipata nafasi, kuweka kipaji chake cha uso. Fa innahu yaminullahi fil ardi yusafu biha ibadahu. Yaminullahi kama kuliamini, yaminu ina maana chungu mzima, yaminu maana kiapo, yaminu kwa maana nguvu. Yaminu hii kama ni kuliani, maana ni kitu ambacho kipo kama kuliani kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu hana jiha, hana jiha fil ardi, kama yaminu ya mwenye nini kulia Mwenyezi Mungu katika ardhi, yusafu biha ibadahu, Mwenyezi Mungu anapeana nao kwa hiyo yamini yake ibada waja wake, anapeana nao mikono waja wake. Wa minas salati, na afanye wingi katika kuswali, fil hijri, katika hijri Ismail, pale kwenye Alkaaba kuna kiguzo hivi kimekaa kama qaus, kama bracket moja tu hivi, ile hijri inaitwa Hijri Ismail. Asili yake ile ilikuwa imo ni sehemu ya Alkaaba. Makureshi walipobomoa ile Alkaaba wakawa hawana uwezo wa kuikamilisha, kuirudisha kama walivyokuwa mwanzo. Kwa sababu gani? Walikuwa wanajua pale ni pahala patukufu, na walichokitumia katika kukarabati Kaaba ni pesa ya halali. Kwa hivyo walikuwa hawana kitu cha halali, wakai imepunguzika ile Alkaaba. Kwa hivyo ile anayefanya tawafu lazima aipitie nje. Sasa ile ilikuwa ina uwazi hapa, Hii Alkaaba na hii qaus iko hapa. Hapa kunaweza ukapita. Sasa siku hizi askari walikuwa wanasimama hapa. Sasa nafikiri na sasa hivi washacha vilango. Najua hivyo watu wabishi. Walikuwa vijana vijana mara wanapinduka ndani mle. Unajua hapa pahala pazito hapa. Lazima niingie ndani hapa niombe dua, nifanye hiki nigaragare. Kwa hivyo ile ni sehemu ndani ya Alkaaba. Kwa hivyo anasema hapa Imam Haddadi, na anasema afanye wa min as-salati fi al-hijr, afanye wingi kuswali pale kwenye Hijri Ismail, fa innahu min al-baiti, ile ni sehemu katika Alkaaba. Tarakatu Quraishun, wameiwacha Makureshi, lamma banathu, lamma alipoijenga Alkaaba fi jahiliya, wakati jahiliya, hina kasurat bihim an-nafaqa, wakati ilipokuwa imepungua imefupilizika kwao nafaka, hawana uwezo, min alhalali, na halali. Waliyukthir min shurbi ma'i zamzama, mtu afanye wingi wa kunywa maji ya Zamzam, fa innahu khairu ma'in ala wajhi al-ardi, ndio maji bora yaliyokuwa katika ardhi. Nikija katika maji yaliyotoka kwenye vidole vya Mtume salam, haya ni bora kuliko maji ya Zamzam. Maji yaliyotoka kwenye vidole vya Mtume salam, habari iko wazi, sio siri. Labda la Mtume salam katoka maji kwenye vidole vyake. Maji yale na Zamzamu ipi bora? Maji yale ni bora yaliyotoka kwenye vidole vyake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa mtu afanye wingi kunywa maji ya Zamzam. Mfahamu? Alafu akasema Mtume sallam amesema kama qala alayhi salatu wasallam, qala aidha, amesema Mtume sallam, ma'u zamzama lima shuriba la, maji ya Zamzam ni kwa ile nia yake mtu ambaye yale maji amenywewa kwa nia kama ile. Ukitia nia nzuri basi utapata tu matalaba yako. Wa innaha, na hakika ya maji Zamzam, tuamu tumin, ndio chakula cha kuliwa. Tuamu tumin, chakula cha kuliwa. Wa shifau sukmin, na ndio pozo la ugonjwa. Kuna watu wamekunywa maji kwa nia mbalimbali. Alimamu mmoja huyu Abdullah ibn Mubarak kama sijakosea rahimahullah, yeye amekunywa maji kwa nia Mwenyezi Mungu amuondoshee kiu siku ya Kiyama, siku ambayo itakuwa kiu kali itampata kila mtu. Basi yeye kanywa maji kabisa, akatanguliza, anasema ya Rabbi, mimi nakunywa maji haya uniepushie na kiu siku ya Kiyama. Na watu wanakunywa, ya Rabbi, mimi nakunywa maji haya, naomba pesa nyingi sana, mimi nimechoka na maisha. Maji ya Zamzam kupata, atakunywa kama kapata kidogo, kapata chupa, ataanywa apate pesa nyingi. Basi kila mmoja na akili zake. Maji ya Zamzam lima shuriba la mau zamzama lima shuriba, kwa yale ambayo mtu ameyanywea maji yale kwa nia zake. Basi tia nia nzuri, na anayetaka kunywa maji ya Zamzam uzuri aseme hivi: Allahumma qad balagha ilaina anna rasulaka sallallahu alaihi wasallam qala ma'u zamzama lima shuriba la. Mwenyezi Mungu, imetufikia habari sisi kutoka kwa mtume wako sallallahu alaihi wasallam kwamba maji ya Zamzam haya ni kwa nia ya vile mtu yale aliyonuilia, kwa namna alivyonuiliwa haya maji. Wa ana ashrabuhu, na mimi nayanywa maji haya, antashfiani, unipoze na maradhi yangu, fashfini, basi nipoze. Kama hivyo basi, ikiwa unataka pesa pia, basi mimi nasema utasema hivyo antumfiqani, unipe mimi masarifa, utataja unataka dirhamu, unataka dinari, unataka vino vya dhahabu, ili mradi wewe na Mola wako utakaposema iko ndani yako utapata, kwa sababu Mtume salam, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu, wewe na nia yako na ukweli wako. Basi uzuri mtu atie nia nzuri, amwombe Mwenyezi Mungu husnul khatima, amwombe Mwenyezi Mungu afya, amwombe Mwenyezi Mungu amwepushie mabalaa ya duniani na makaburini akhera, amuondoshee adhabu za kabri. Muona wewe kwamba nini? Amuondoshee kiu siku ya Kiyama. Balaa kubwa hiyo. Kiu kikubwa kitakuwa hichi kiu cha duniani tu tunakiona, wala pengine mtu hata haja kuona akujua sio ule ukali wa kiu. Naudhu billahi min dhalika, Mungu asituoneshe. Mtu pengine hata ile kali ya kiu hajajua bado kiu, sasa kimpata mtu kuna pengine bado hajaonja. Naudhu billahi min dhalik. Asa siku ya Kiyama hiyo itakuwa kwa habari. Sasa huyu katanguliza nia hiyo, huyu Abdullah bin Mubarak. Tayib. Kwa hivyo atie na maji ya Zamzam, mtu aliyekuwa mnafiki hawezi kuyanywa kwa wingi. Mtu aliye mnafiki, maji ya Zamzam mtu anatakiwa akienda atadhalla, maana ayatie mwilini yamuingie mbavuni mpaka atafute pumzi, ndio maji ya Zamzam. Na maji ya Zamzam ni kama alivyosema Mtume sallam, tuamu tumin, chakula chakuliwa. Masahaba walipitiwa na miezi hawana chakula, kunywa maji ya Zamzam na wakapata mwili wakawa wanene, ridwanullah alayhi. Masahaba walikuwa wakunywa maji ya Zamzam tu na wakapata mwili. Maneno Mtume, tuamu tumin, chakula chakuliwa hichi lilakwa ila kuliwa. Kwa hivyo Ukitia nia nzuri utanufaika nayo, na mnafiki hawezi kuyanywa maji ya Zamzam kwa wingi, atakunywa kidogo kwa maji haya shapwa, kwa maji haya kwa hivi. Kwa hivyo mtu akiona habari hiyo apambane na nafsi yake, aseme sikubali mimi, inakuwaje nasikia kichefuchefu au naona kwamba si mazuri, ayanywe na muombe Mwenyezi Mungu niondoshee, labda ikiwa nina jambo hili na nafsi yangu mimi niondoshee ugonjwa huu kwa baraka ya maji haya sasa hivi. Hatari kubwa hiyo. Haya, alafu akasema waqad shariba minha jamaatun, jamaa wengi wamekunywa maji ya Zamzam min al-akabir, katika hatua kubwa, limataliba sharifatin, kwa matulaba yao yalikuwa matukufu, fanaluha, wakayapata mambo yao yaliokusudia, bifadlillahi, kwa fadhila za Mwenyezi Mungu, wa bibarakati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa baraka za Mtume sallam aliyotuambia maneno haya. Lazima iwe hivi, katuambia kweli ati Mtume sallam. Sasa mtu yeye ndani yake. Wa idha waqafa bi arafati falyukthir min al-istighfar wa dua, mtu akisimama Arafa afanye wingi kuleta istighfari na dua, watadharui, na kunyenyekea, kujivunja vunja, walbukai, na kulia, waliasalillaha bisidqi wa raghba, amwombe Mwenyezi Mungu kwa ukweli na raghba, wa iqbala wa inaba, na kuelekea kwake Mwenyezi Mungu na kurejea kwake, linafsi, kwa nafsi yake, walwalidaihi, aombee na wazee wake wawili. Wazee wawili usiwawache. Unaona ile dua ule Nabii Ibrahim alisema nini? Rabbi ja'alni muqima salati wa min dhurriyyati. Hawa wako nao, maana yuko nao na hawana. Wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal dua rabbana ighfir li wa liwalidayya walilmu'minina yawma yaqumul hisab. Nabii Nuh alisema nini? Rabbi ighfir li wa liwalidayya wa liman dakhala baytiyan mu'minan walilmu'minina mu'minat wala tazidi dhalimina illa tabara. Haya, alafu akasema walik wahbabi, aombe dua na vipenzi vyake, walikafati muslimin, aombe dua na Waislamu wote, bisalahi jamil umuri, kwa kutengea mambo yote, al-ukhrawiyya wa dunyawiyya, ya khera na dunia. Fa innahu, hakika yeye, yasalu kariman jawadan, anamuomba mtu aliye mkarimu naye ni Mwenyezi Mungu, jawadan, mpaji, anatoa sana. Biyadihi alkhairi kullu, biyadihi alkhairu kullu, kwake Mwenyezi Mungu kuna khairi zote ziko kwake Mwenyezi Mungu. Biyadihi alkhairu kullu, kwake kuna khairi zote. Walahu khazainu samawati wal ardh, Mwenyezi Mungu ana hazina za mbinguni na ardhini. Wa hadha almawqifu a'zamu almawaqif alislamiyya wa ajma'uha, Arafati ni pahala palipokuwa patukufu mno katika mawaqif ya Kiislamu na ajma'uha ndio mkusanyiko palipokuwa patukufu zaidi. Wayahdhuruhu, wanahudhuriwa hapo min malaikati llahi, wanahudhuria malaika wa Mwenyezi Mungu, wa ibadihi salihina, waja wake waliowema, khalaiqun, viumbe watu wengi, la yufsauna, hawezi kudhibitiwa. Waqad warada, hakika imekuja, anna Allah ta'ala yubahi bi ahli almawqifi ahli samaa, Mwenyezi Mungu anajifakhiri, Mwenyezi Mungu mtukufu, kwa wale watu walioko kwenye mawqif wale, kwa hao walioko juu mbinguni, malaika anajifakhiri kwao. Wayushhidu malaikata, wanashuhudisha malaika zake, ala annahu ghafara lahum, kwa Mwenyezi Mungu amewasamehe. Ani anakusudia li ahli mawqifi, Mwenyezi Mungu anawasamehe watu walio kwenye mawqifi pale. Wa annahu ta'ala qabila muhsinahum, Mwenyezi Mungu amemkubalia kila aliye mwema wao pale. Wa wahaba musiahum li muhsinihim, na amewapa hiba wale waliokukosea pale wanafanya maovu, waliokuwa hawajafanya mambo mazuri, kwa baraka au kwa sababu ya wale waliokuwa wema wao wapo pale. Mwenyezi Mungu anafanya hivyo. Tazama hadithi ya Mtume sallam, kuna watu hawataki kama kuna watu wengine, na kwa sababu hawa watu wengine kupata mpenyo, kusamehewa, kupandishwa daraja. Walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna dhurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min shay'in kullu imri'in bima kasaba rahin. Kuna watu Mwenyezi Mungu atawanyanyua kwa sababu ya wazee wao. Sababu nini? Na wao wameamini tu, lakini hakufanya amali kama wazee wao, wala hakufikia daraja za wazee wao, lakini ili wazee wao wafarajike kwa vile wao walijitupa kwa Mwenyezi Mungu, wakajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu naye leo anawafurahisha, anawaambia na dhuria zenu tunaweka pamoja na nyinyi, watoto wenu, wake zenu tunawachanganya pamoja na nyinyi, ingawa hakufanya amali kama zenu. Hizi ni fadhila zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi na hapo Mwenyezi Mungu anawasamehe, anakubali wale waliokuwa pale kwenye maukifu, na kuna watu pale wenye makosa, Mwenyezi Mungu anawapa hiba kwa sababu ya wale wema waliokuwa pale. Ndio hii kwamba qabila muhsinahum wa wahaba musiahum limuhsinihim. Wa fi baadhi al-athar, baadhi ya athar, a'dhamu an-nasi dhanban, mkubwa mno wa dhambi, man waqafa bi arafati, yule aliyesimama kahudhuria Arafa, fa dhanna annahu lam yughfar lahu, akadhania kwamba hakusamehewa.
Tulipokwenda sisi kule, imefika watu wa magharibi, watu wanatoka na za Muzdalifa, basi kuna mtu mmoja alikuwa kijana katika bara Arabu, analia kweli kweli, hataki kuondoka pale Arafa. Mpaka mmoja katika sisi akasema, basi bwana, inshallah Mwenyezi Mungu inshallah kasafisha Mwenyezi Mungu. Ambia mwache atoe joto lake, usiseme wewe basi, unajuaje? Mwachie. Hapa ni pahala pa mtu kujimwaga, alie, atoe matatizo yake yeye baina yake na Mola wake. Usiingie kati ukasema basi. Unajuaje hata unasema basi? Mwachie tu. Yeye na Mola wake. Sisi tumetoka macho yetu makavu, ile mwenzetu analia. Analia kweli kweli. Ni pahala pakubwa, ni pahala ambapo ukitoa machozi peke yake ni rehema Mwenyezi Mungu akupa. Machozi hayatoki haya isipokuwa ni rehema Mwenyezi Mungu akujalia wewe kutoka na machozi. Kuna watu hawatoki na machozi bwana. Kuna watu wanafiwa wanasema mimi sikumbuki kulia. Mtu anasema hivyo. Anakufa mzee wake, sasa mimi sikumbuki kulia. Nakuja mtu anafika hali kama hiyo. Kwa hivyo fi baadhi a'zamu an-nas dhanban man waqafa bi Arafati fa dhanna annahu lam yughfar la, akadhania kwamba yeye hakusamehewa. Wajaa fi al-khabari, mkuja katika hadithi ana iblisa laanahu Allah, Iblisi Mwenyezi Mungu amlani, la yura asghara, haonekani kwamba yeye ni mdogo mno, wala adhara, wala kwamba yeye amekania mbali mno, wala aghbadha, wala kwamba yeye aghyadha, wala kwamba yeye mwenye hasira mno, minhu, haonekani mwenye hasira mno, wala alikuwa mdogo mno, wala alikuwa amekuwa mbali mno, minhu, kuliko Ibilisi. Ile siku ya Arafati hakuna aliyekuwa mdogo, aliyekuwa alikaa mbali mno, aliyekuwa mwenye hasira mno kuliko Ibilisi. Ibilisi siku ile anakasirika sana, fi yaumi Arafa, katika siku ya Arafa. Wama dhalika, na halikuwa hilo illa likathrati ma yara, isipokuwa kwa ile wingi kwa yale anayoyaona, min tanazzuli rahma, kutokana na kushuka kwa rehma, wa tajawuzillahi anil mudhibin, na Mwenyezi Mungu kuwasamehe wenye madhambi, min alwaqifina, waliosimama pale bi Arafati. Wallahu wa rasuluhu alam. Mwenyezi Mungu atuwafikie twende tukafanya ibada ya hija, atufanyie mepesi kama haya yaliyotajwa hapa. Mtu aingie kwa sifa hizi zilizotajwa nzuri, na iwe ndio sababu ya kusamehewa yeye na kupata taufiki na kuombea mtu wazee wake wawili na vipenzi vyake na kila aliyokuwa wake. Wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.